Naivasha.
Yes.
Mambo ni mingi, nilikuwa nimesema relationship mingi zitaona vumbi hii weekend kushinda hizo magari, lakini sijui. But of course our whole team is in Naivasha, wako hapo wana experience the rally, and of course we just want to hear from Tony Kwalanda, who is just about to join us all the way from Naivasha, atuambie what is the mood like in Naivasha, what's the party like? Niliona manganya zimepanga line zimeteremka Naivasha. Tony Kwalanda, if you can hear me, please niambie.
Ah, Bansi, indeed, the way we've rightfully put it, I'm right in the middle of Sherehe. I'm just the representation of what is happening here at one of the sections of the 2026 WRC Safari Rally, a stage that is commonly known as Elementaita, which of course is close to the Sleeping Warrior also section of this third day of this annual motorsport event. Now, as you can see clearly, yani it is a sea of humanity, is also a sea of machine. Machines that people that are brought people here to watch this particular competition, and also machines that are also competing in this competition. We already know that for sure, so far we have had several casualties in the WRC 1, where we've seen some drivers have retired, others have lost time, the likes of Solberg, Katsuta, Ogier, of course being on the podium so far in the overall classification of this competition. Na kwa hivyo of course mambo si mambo tu tukipiga shughuli Banse kwamba ati mambo madereva anapiga kuendesha magari katika sehemu tofauti, lakini pia mashabiki wamejitokeza kwa wingi, wakubwa, wadogo, vidosho, warembo, wazee, watoto, wote wamekuja kupiga mambo yao shughuli hapa hivi. Wametoka katika sehemu pembe tofauti za humu nchini, pia pamoja na mashabiki ambao wametoka nje ya nchi. Nasikia kwamba mashabiki kutoka Uganda, mashabiki kutoka Tanzania, wale wa kutoka Burundi, Rwanda, DR Congo, wote wamefika hapa hizi ili kuweza kushabikia mashindano haya, na niko na mmoja wa mashabiki ambao amekuja kukita kambi hapa waweze kupiga shughuli. Nilimuona akiangalia ndege ambazo zilikuwa zinatua hapa zikileta wageni. Ndege zilikuwa zinatua, magari inapita, wewe pia ulikuwa umetulia, vitu zikitua.
Hey.
So far how things hapa kwenye Elementaita?
Things are going well. We love it. We have enjoyed it for the first time. I love it.
Yes. Hii ni mara yako ya kwanza, this is your first time or how many times have you been to the Safari Rally, and what do you tell the fans who are out there somewhere in Kenya or across the world?
This is the second time that I've been here.
Yes.
And it's amazing. You need to come experience this. Nakuru, we have great things. Like now we have the Safari Rally and it has been amazing. Yeah.
So it's no longer just a sport for the men. Hata warembo wamejitokezea.
Ah, warembo ndo hawa tunawakilisha, tunawaambia warembo na kazi Nakuru, it's amazing.
Na sherehe inapigwa mchana na usiku. Nimejua umevaa nguo za mchana, usiku unavaa gani?
Usiku hatuongei sana.
Asante.
Saini ya mchana tu.
Saini ya mchana.
Eh.
Asante sana. Huyo ni mmoja hapa. Of course, there have come many fans. We have many others. Of course, we have it's a mix. Hata I'll also be able to bring young and old. Tuambie majina yako. Hii ni mara yako ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa rally, na unajihisi vipi so far kwa upande wa sherehe? Juu na rally tu, of course tunajua watu wanashindania kule, lakini mambo ni masherehe kidogo kidogo.
Yeah, okay. My name is
Tulia,
oh, sorry, my name is Engineer Derek Morono. I just came all the way from Siaya.
Yes.
And this thing is really amazing. It's second time I'm attending this thing.
Yes.
And I can tell people out there, Safari Rally competition is just marvelous. And I don't think I'll be away from this place until after 3 days when everyone has left. Is when I want to be sure.
So this sport, Of course, kando tuna sherehe, kando na kuja kuwatch. Of course, there is a lot of tourism ina happen ya sports tourism. Unaweza imagine watu wangapi wamekuja hapa, zile biashara zinanoga hapa. What do you tell people about the importance of the Safari Rally?
In fact, I can tell people the importance of Safari Rally, majorly to investors. Everyone who has invested here, business people, or we can say consultants, nini, all of them. I'm sure they are going to do very well and they are really going to appreciate because hata inatuletea kitu yenye hatujatarajia kwa country.
Yes.
So to the president, I'm telling you that it's very important so that you organize these rallies on several occasions. We'll really appreciate because we are embracing our culture.
Asante sana wewe, acha nikuache upige shughuli kabisa. Alikuwa na nguo nyeupe, sasa imekuwa ya brown sababu ya rally. Mwenzangu hapa amevaa jezi ya Harambee Stars. Of course, Harambee Stars, we've named the team that will be participating in the FIFA series. Rally inakupeleka vipi? Raha iko aje? What are you thinking?
These thousands of fans wamekuja, unaona vipi so far?
Kwa majina kwanza naitwa Lwanga wa Malindi.
Yes.
Na represent County 003 Kilifi. Sasa mimi nimekuja hii Safari Rally tangu ianze mara ya kwanza. Siku zote kama iko nipo.
Ndio.
Manake Mimi mwenyewe ni car enthusiast, nafurahi kuona hizi rally since before nikuwe mtoto mdogo.
Nini unakuja hapa?
Nimekuwa nikifuatilia sana mambo ya magari. Na mimi mwenyewe yani nafurahi kuona vile watu wamejituma, biashara inaendelea. Sisi wenyewe tumetoka mbali, lakini sababu ya hata sisi ni watalii, Lakini wa ndani kwa ndani.
Kweli. Nimefurahi sana mmetoka kutoka Kilifi. Angalau si round hii tunakuja Kilifi, nyinyi mmekuja sasa bara.
Tumekuja bara na tunafurahi sana manake mambo ni mazuri, tunafurahia pia kuona mandhari mapya. Naona. Yeah, pia
Na usitoke huku mkono mtupu ukirudi Kilifi.
Tunachanganyika na wenzetu yani kutoka sehemu tofauti tofauti. So unapata huo utangamano pia ni amani nyingine yenye tunajenga na yani hii ni kwa yani ni mchezo mmoja ambao unasisimua kila mtu yani haina kabila, haina dini, yani watu wote wako hapa na wote wamekuja kwa sababu ya kujifurahisha. Mental health is an issue. This is part of Relaxing and it helps when it comes to mental health issue.
Relax.
Tunakuja hapa manake wengine tuko na stress, lakini tukifika hapa Wote tunatulia, akili zetu ziko sawa, bongo, tukirudi kazini mambo yako shwari.
Umetulia. Asante sana. Shukran sana. Of course umemsikia mmoja wao ameweza kufika kutoka Kilifi na mambo niko hivyo. Na kama umepanga kukuja, by the way, kuja tuna chopa, tuheshimiane tu juu barabara zimejaa, tumejaza jam ni mingi sana. Pia niko na wengine mashabiki pia wamekuja, ataniambia mlikuja na chopa, mlikuja na tractor, mlikuja na gari ama kulikuwa vipi, brother?
Ah, tumekuja na gari, tumekuja na gari.
Msonga ilikuja seamless, ndio?
Ah, msongamano ni mingi, msongamano.
Na utamu wa rally.
Eh, ndio utamu wa rally hiyo sasa.
Kwa nini wewe umefika kwenye rally mwaka hii?
Ah, nimefika kwa rally kujibamba tu, ku unwind. Yeah.
Ndio maana watu wengi wamejitokezea, watoto, waroro, wazee, wamama. What do you think that does, of course, to the country in terms of tourism, in terms of business yoyote?
I think it develops our tourism juu I've seen many cars from different countries like Uganda, nini nini. So I think it's strengthening our relations with countries. Yeah.
Very good. Asante. Na wewe ni mara yako, which time, how many times have you come to the Safari Rally and why do you normally kuja? Kwa nini unakaa mchome na jua?
Nimekuja Safari Rally kama mara tatu sasa, na mi napenda kuwatch hivyo wasee wakijibamba, wakikuja kuona mandai kalikali hivyo sasa.
Of course, unaambia nini wale mashabiki wengine wakuje Hell's Gate kesho ama wakuje hapa Elementaita saa hii ama walale wawatch tu kwa TV?
Manze, tokeeni bana kwa wingi bana, hapa inabamba vibaya sana.
Ndio? Asante sana. Of course, as you can see clearly, I mean, we can interview thousands, we can interview hundreds. Ni wengi sana. Like on this side, tents full of course, VIP, wale wengine. Hii side ingine, tent, parking, as in it is packed to full to capacity kabisa, both on the side of Elementaita and the side of the Sleeping Warrior. Very scenic. It's not only just Kenyans who are here. We are being told over 600,000 tourists will be accommodated or are currently in Naivasha for the WRC 2026 Safari Rally here in Naivasha. And of course, TV47, remember, from 3 p.m. we shall be bringing you the action right from the KCB Den. Nitakuwa na rafiki yangu pale Arocho, tukikoroga, tukikaranga, tukipiga shughuli na pia tukiweka entertainment. Mambo ni moto banze. We kaa tu kwa studio, panda chopa ukuje.
Tell you, this is the happiest I've ever seen you tangu nikujue. Definitely WRC is doing the thing, lakini amesema wanapiga sherehe, wanajibamba, wanagonga sherehe.